Mpendwa, hujambo? Karibu katika kipindi hiki cha Saa Heri ya Maombi kinachopeperushwa kwetu moja kwa moja na runinga tuipendayo ya Hope Channel Kenya, inayoleta mwanga kama huu mzuri kwa jamii zetu. Tutakaowaongoza katika kipindi hiki ni Bwana Nabii Ireri. Tunashukuru Mungu kwa vile ameweza kutuongoza. Mwaka wa 2020 umepita nyuma yetu. Tuko katika mwaka mwingine mpya wa 2021. Hivyo basi naomba uweze kukaa chonjo gangari tuweze kuanza katika kipindi hiki cha maombi. Na kabla tujaanza tuweze kupata ombi. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunalihimidi jina lako kwa kutupa nafasi hii nzuri kuja mbele zako tukileta dua zetu. Hebu uweze kuzisikia. Katika jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amen. Karibu sana
Asante. So hata mimi nami niruhusu nisalimu mpendwa akiwa kule nyumbani. Hujambo? Tunashukuru ya kwamba uko pale na tunashukuru pia umetenga muda tuweze kuja pamoja na ili tuweze kumzungumzia Mungu wetu. Hebu niweze kukujuza maudhui yatakayokuwa yanaongoza somo la sasa, somo linalotuingiza katika kipengele cha kuomba. Hivyo maudhui yetu ya leo yanasema hivi: jukumu letu kwa wengine. Jukumu letu kwa wengine.
kwa wengine.
Twende kwa pamoja mtazamaji, katika kitabu cha Biblia, waraka wa kwanza, waraka wa Yakobo. Kitabu cha waraka wa Yakobo 5 fungu ni lile la 16. Biblia inasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Haleluya.
Amina.
Maandiko hapa yanasema kitu cha maana sana. Yakobo anasema kuna jukumu ambalo kila Mkristo yeyote ambaye ana uhusiano na Mungu wa mbinguni, ambaye ameitwa mwenye haki, ana jukumu. Na jukumu lililo pale amesema ni kuombeana ninyi kwa ninyi. Jukumu la maana sana, kuombeana ninyi kwa ninyi. Mpendwa, ukiwa pale nyumbani, najua uko na mizigo mingi ambayo ungependa kuileta kwa Kristo, na ni sawa wakati unafungua moyo wako na unamzungumzia. Lakini Kristo anasema kama wewe unamjua huyo Mungu, amekupa jina la wewe ni mwenye haki, ina maana una uhusiano na Kristo. Umeongezewa jukumu lingine, silo tu la kuombea shida zako pekee, unafaa kuombea wengine, na Yakobo anasema tuombeane ninyi kwa ninyi. Na swali kubwa ambalo pengine tungejibu tukiingia kwa maombi ni baadhi ya vikundi vigani vya watu, vikundi spesheli ambavyo tunafaa kuviombea. Kikundi cha kwanza ni tunafaa kuombea wale ambao ni wa familia zetu pamoja na marafiki. Katika maisha yetu ya kila siku, najua wengi ndio tungependa sana kujiombea, kuwa tunaleta dua zetu kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya maisha yetu ya binafsi. Tumeambiwa hivi, yule ambaye ana matarajio ya kumtumikia Mungu wa mbinguni, yeye atapata pahali pake pa kwanza pa kumhudumia huyo Mungu, sio nje. Lazima unaanza Yerusalemu, na Yerusalemu ni hapo kwako nyumbani. Una mzee wako, una mke wako, una watoto wako, watu walio wa mazingira ya karibu na kwako, kizungu kinawaita our neighborhood, majirani wetu.
Majirani.
Kama uko pahali pengine kuna nyumba kubwa, kuna wale ambao mnaishi nao karibu, na zaidi kuna hata marafiki pengine ni wa pahali penu pa kazi. Hao ndio watu wetu wa kwanza. Biblia inatuambia tuna jukumu la kuwaombea. Ni kwa sababu gani? Mungu amewaleta karibu na wewe, na ili uweze na njia, uwe na njia ya kuwazungumzia. Na huwaombei pengine katika maombi ya hadharani, la hasha. Nikiwa kwangu nyumbani, nimejifungia katika chumba changu cha kulala, ninapiga magoti, ninaweza kuwa na muda hata walisali moja, masaa mawili matatu ya kuomba. Nitawaweka katika orodha ya vitu ningependa kuviombea. Kikundi kingine cha pili ni kikundi cha vijana wetu ambao wamejitoa mhanga kwa ajili ya kuhudumia watu wa nchi yetu. Hawa ni vijana, wasichana, wengine ni watoto wetu, wengine ni wasichana au dada na ndugu zetu, wengine ni waume wetu. Walijitoa mhanga kwa ajili ya kuleta usalama wa nchi. So wao wanaweza kuwa katika vikundi vya watu ambao ni majeshi yetu walio huko juu angani, majeshi yetu ambao ni wa nchi kavu, majeshi walio baharini, na wengine ni maafisa wa polisi wanaolinda kila mmoja. Hawa kila siku wanajipata wako katika ghadhabu na shida nyingi za vita, ukorofi ulio huko nje barabarani.
Lakini tunaambiwa wewe ukiwa mtu wa Mungu una jukumu la kila siku kuwapeleka juu kwa Mungu kwa maombi. Na unajua ombi unalolifanya, unawaombea Mungu aweze kuwalinda katika huduma zao, kwa sababu huduma zao zinakusaidia wewe, zinakufanya uwe sawa.
Kweli? Kweli.
Na zaidi unawaombea ya kwamba wataweza kumsogea Kristo katika kazi hizi zao ambazo ni kazi ngumu. Kikundi cha maana sana. Kikundi cha tatu ambacho tunaambiwa tukizungumzie katika jukumu hili ambalo ni jukumu la kuombeana ni kikundi cha watu ambao wamevunjika moyo. Watu tayari wamekata tamaa. Tazama baadhi ya wale tunaishi nao kule nyumbani. Na hata kwako wewe mtazamaji, kuna watu walio karibu nawe, marafiki wako wamekata tamaa tayari ya maisha.
Kweli.
Wewe Mungu amekuweka pale uweze kuwaonyesha mwangaza, uwazungumzie maneno yatakayowafanya wasikie wana furaha, na zaidi upige magoti, uwalilie, uambie Mungu, tafadhali Baba, huyu aliyekata tamaa, huyu aliyevunjika moyo msaidie. Na kikundi cha mwisho kabisa, kisha tuingie kwa maombi. Sasa hiki ni kikundi serious. Acha nitumie jina hilo la kizungu. Ni kikundi ambacho hatutampendi sana kuwa tunakiombea. Kikundi cha watu ambao wametufanyia mabaya, watu ambao wametufanyia vitendo ambavyo hatujafurahia, watu waliotuvunja mioyo, watu hao ambao wamekufanyia mabaya, wengine tunaweza waita adui zetu. Tuna jukumu la kuwakabidhi mikononi mwa Bwana. Mungu hataki ndugu yangu na dada uweze kuombea tu yule ambaye unampenda, familia yako na mahitaji. Anatukumbusha kuhusu hadithi ya Ayubu. Wakati watoto wamekufa, mali yake yote imeondoka, waliokuwa marafiki wake walikuja wakamfanya hata awe na ghadhabu zaidi. Kwa kipindi hicho hawakuwa marafiki tena, walikuwa ni kama maadui. Lakini maandiko hutuambia hivi, wakati Ayubu alifungua moyo atake wasaidiwe, hapo ndipo naye alipata msaada.
Amina.
Hivyo ukiwa na mzigo mzito ndani ya moyo, unapoombea mwingine, hasa yule aliyekukosea, hapo ndipo pia mzigo wako unapoondoka. Na hivyo ninamshukuru Mungu kwa sababu ya jukumu hili amenijuza niombee akina nani.
Amina.
Asanti. Hebu tuingie kwa hayo maombi sasa.
Vizuri sana. Leo tumeweza kujuzwa wale ambao tutaweza kuwa tunawaombea. Na hivyo basi tutaingia moja kwa moja katika kipindi cha maombi. Na tutaanza kwa kipindi cha kumtukuza Mungu. Na tunapoenda kumtukuza Mungu, lazima tuweze kuangalia katika neno lake ni wapi tunapoeleza tumtukuze Mungu. Katika kitabu cha Ufunuo 4 mstari wa 8 linasema hivi: na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Mbingu yote imejaa utukufu kutukuza Mungu. Hivyo basi hata sisi tulioko huku duniani hatuna budi ila kuja na sifa tukimtukuza Mungu wetu.
Amina.
Na wakaribisheni tuweze kuingia katika kipindi cha kumtukuza Mungu kokote uliko, na tutaongozwa na wimbo katika nyimbo zetu za Kristo, wimbo namba 11 stanza moja tu. Sauti zote ziimbe, jina la Yesu li heri, sifa za Mfalme Mungu, jina la Yesu li heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri, jina li heri, jina li heri, jina la Yesu li heri.
Kwa jina hili ambalo li heri, jina la Kristo mkombozi wetu, jina pekee tulilopewa kama wanadamu, linalotupa uhai, linalotupa ondoleo la dhambi, jina hilo litukuzwe milele na milele. Amina.
Amina. Tunaendelea kulihimidi jina lako Mungu wetu, kwa kuwa wewe umekuwa mwaminifu kwetu. Ulituongoza mwaka ambao umeweza kupita na ukawa nasi mwaka huu mwingine mpya wa 2021. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako.
Hakika jina hili ndilo linatupa nguvu ya kuishi, kusonga na kupata uhai wetu. Jina hilo litukuzwe.
Amina. Tunaendelea kulishukuru jina hili kwa sababu hata sisi binadamu peke yake, bali hata kwa wanyama, Mungu wetu unaendelea kuwa mwaminifu.
Afya unaendelea kutupa. Tunalihimidi jina lako na kusema litukuzwe milele na milele.
Amina. Na kwa sababu wewe Mungu, Mungu Ebeneza, Mungu ambaye ametutoa umbali huu tukapata kufika mwaka mpya. Jina lako litukuzwe, na ni kupitia kwa Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina.
Amen.
Asanti ndugu mtazamaji.
Aha.
Tukiwa sasa tumepata muda ambao ndio huo muda wa kumtukuza Mungu wetu wa mbinguni.
Kweli.
Tungependa sasa tuwe na muda wa kutengeneza uhusiano wetu na mbingu uwe salama. Na huo ni muda wa kutubu dhambi zetu. Dhambi ambazo tulizo nazo, Biblia hutuambia katika Zaburi 66 fungu la 18. Biblia hutuambia kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Ina maana wakati ninakuja pamoja katika kutubu dhambi, ninatengeneza uhusiano wangu na Mungu wa mbinguni. Hivyo hata ombi langu nilalolitoa Mungu anasikia. Kwa sababu gani? Hizo dhambi nilizokuwa nazo ndani ya moyo niliweza kuzitoa. Na hivyo ni kipindi ambacho ni cha maana sana. Na hivyo kwa mtazamaji pale nyumbani au popote ulipo, dhambi unazoziungama mbele ya watu ni dhambi pengine za hadharani. Kuna dhambi ambazo umetenda ambazo ni sikio tu la Mungu wa mbinguni lafaa kusikia, sio sikio la mwanadamu hata. Na hivyo tunapoomba hapa mbele kwa dhambi pengine tungekuwa tumezitenda hadharani au kama kikundi corporately, ninaomba nawe katika pahali ulipo uweze kumwambia Mungu akusamehe zile ambazo umetenda kinyume na mapenzi yake.
Kweli.
Na ukifanya hivyo atatusikia na atasikia maombi yetu.
Nashukuru tutaongozwa katika kipengele hichi cha kuweza kutubu dhambi zetu na wimbo katika nyimbo zetu za Kristo, wimbo namba 30 stanza ya 4. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako,
Moyo kwa damu yako, neema yanutosha, yapatikana kwako.
neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona
Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwanga moyoni Bwana, bubujika
kisima cha uzima mwangu moyoni, Bwana bubujika daima.
daima.
Baba yetu, nakushukuru kwa kutupa nafasi hii ya kuja kukiri na kutubu dhambi zetu. Tumekuwa ambao hawana tumaini kwako. Tumeweza kuwa na shaka nyingi katika mioyo yetu, tukijiuliza, Mungu wetu, tutaweza kuingia mwaka huu vipi? Tunaomba uweze kutusamehe.
Amina. Baba wetu, kwa hakika umetupa jukumu kubwa ambalo ni la kuombea wengine walio wa karibu, wasio wa karibu, waliotukosea. Lakini sisi tumefanya kinyume na jukumu hili ambalo ni la wateule wako. Tunaomba Baba utusamehe.
Amina. Tunapoendelea napoungana na mpendwa kuendelea kukiri dhambi za kutoombea ambao umeweza kutuambia tuombee. Pia tunakiri dhambi ya kutosamehe ambayo ni dhambi kubwa katika mioyo yetu. Wengi hata tunaoomba tukiwa manyumbani kokote tuliko, tumeshindwa hata kuombea wenzetu ambao tungewaita adui zetu kwa sababu tuna bado ule uadui ndani ya mioyo yetu. Hebu weze kutusamehe.
Amina. Na Baba, unapotusamehe kwa sababu ya kutokuwa na wepesi wa moyo wa kusamehe wengine, tunakuomba pia utusamehe kwa nyakati ambazo hatujatunza miili yetu ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wengine tumejihusisha katika ulevi na vinywaji ambavyo havifai. Tumejihusisha katika kukosefu pengine wa kutunza miili yetu, kufanya mazoezi inavyofaa, kula vyema, tukijua miili hii ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tunaomba Baba utusamehe.
Amina. Na kwa wale Mungu wetu ambao tunalijua neno lako, hasa sheria zako 10, lakini tumekuwa tukizipuuza tu na tunazivunja, tunaomba utusamehe Mungu wetu.
Amina. Kwetu umetupa jukumu kama wazee kuwa viongozi manyumbani, kama wamama kuwa sisi ndio tunaleta hali ya upendo na utulivu kwetu nyumbani, kama watoto njia ya kuwatii wazazi wetu, mbali Baba tumekataa kufanya haya. Tunaomba tafadhali Mungu uweze kutusamehe na usikie dua zetu.
Amina. Na pia katika makanisani mwetu umeweza kutupa nyadhifa mbalimbali za uongozi, hatuja kusimamia jinsi tunavyopaswa. Tunaomba Mungu wetu uweze kutusamehe na uendelee kutupa neema ya kuendelea kufanya tunavyostahili kufanya.
Na kwa sababu umetupa ahadi ya Biblia ya kwamba tungapo tuziungame dhambi zetu, wewe umwaminifu na tayari utaweza kutusafisha.
Kweli,
Baba, tunashukuru kwa ahadi hiyo kwa sababu tayari ushatusamehe dhambi zetu. Na ni kupitia kwa Kristo tunaomba, amina.
Amina. Mpendwa, nashukuru vile tunaendelea kuandamana moja kwa moja katika maombi. Tunaingia kipengele chetu cha tatu ambacho najua wengi tunakisubiri kwa hamu na gamu.
Nagamu
Kipengele hiki ni kipi? Cha kuweza kuleta dua zetu na za wengine mbele za Mungu. Na hapa katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 2 kinaendelea kutukumbusha kuwa mwatamani wala hamna kitu,
huwa
mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata siwezi kuongea mengi zaidi katika hilo fungu. Tuna wivu wengi, tunaonea wengine wivu, tunajihisi vibaya, na kumbe kile ulichomwonea mwingine wivu ni kwa sababu haukuomba. Au hata ulichomuua mwingine, si kumuua kwa kisu, kwa maneno, hata katika moyo, ni kwa sababu hatukuweza kumwomba Mungu wetu. Na kwa sababu tumeweza kutoa ukuta ambao ungeweza kutufanya ombi letu lisisikike, wakati huu tutaweza kuingia moja kwa moja kuleta dua zetu. Hivyo naomba nikukaribishe tuweze kuingia katika maombi haya, na tunapoingia katika ombi hili, naomba tuweze kuendelea kumtukuza Mungu kwa wimbo kutoka nyimbo zetu za Kristo, wimbo namba 20 stanza ya kwanza. Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio tabuni,
Kimbilio tabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana.
msaada penye shida, ulio karibu sana. Mwamba
Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio tabuni.
tukutupumzisha, yukivuli kuburudisha, yumwongozi katika njia, kimbilio tabuni.
Mtazamaji mpendwa, tunashukuru kwa sababu wengi wameweza kutuma maombi, na tungependa sasa hivi tuende katika arafa hizo ambazo zinaendelea kuingia katika mitambo yetu, tuweze kutazama ni akina nani wanazungumza, wangependa tuwashikilie katika maombi.
Kweli.
Tunaye dada yetu anayeitwa Nancy ambaye ana shida ya tumbo. Tunaye dada yetu Florence ambaye ana shida ya kupandwa na acid kwa mwili wake ambayo imekaa kwa muda mrefu. Tunaye mwingine pia ambaye hakutuma jina lake, anasema angependa tukumbuke mtoto wake wa msichana ambaye hajihisi vyema na ako pia na shida zingine za kifamilia. Ningeomba hawa watu watatu, huyu ambaye hatujajua jina lake, aliye na msichana aliye na maradhi, na Florence aliye na shida ya acid, na hata Nancy anayesumbuliwa na tumbo, tuweze kumkabidhi mikononi mwa Mungu.
Amina.
Weza kuomba.
Hebu tuombe. Mungu wetu, wewe uliye tabibu mkuu, tunawaleta hawa watatu mikononi mwako. Dada Nancy ambaye anaugua, Mungu wetu, dada yetu Florence aliye na acid ambayo inamsumbua kila wakati, na huyu ambaye hatujaletewa jina lake, lakini kwa imani hii tunaomba msichana huyu ambaye hajihisi vizuri, Mungu wetu, uweze wote kuwaguza na mkono wako wa uponyaji ambao si mfupi, katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amina. Wow, asante. Tuna wengine ambao wangependa baadhi ya kupata ajira. Tunaye mmoja ambaye akona shirika ambalo ni la kuwaleta pamoja watoto walio kule mitaani na anaomba Mungu aweze kupanua kazi yake. Tunaye Jafeth ambaye hana kazi, anaomba Mungu amfungulie. Na pia tunaye Grace Sungu ambaye anaomba pia Mungu aweze kumfungulia, mpe kazi, na anapompa kazi ampe hata Bwana.
Amina.
Hebu nikumbuke hao kwa maombi. Tuombe. Baba utupendaye, Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiwe unatupa nguvu ya kutengeneza mali na kupata ajira. Na hivyo wanawako wametumainia neno hilo na wametuma maombi. Tunaye huyu Grace ambaye anaomba Baba uweze kumfungulia njia, uweze kumpa kazi na pia umpe mzee.
Amen.
Tunaye ambaye ameanzisha shirika Baba la kusaidia watoto ambao wameachwa wanaokaa kule mitaani. Baba, mpanulie shirika hili na uweze kupeana nadhifa na nafasi za wengine kuingilia kati na kusaidia kuendelea mbele.
Amen.
Tunaye pia hata mwingine anayeitwa Janeth ambaye pia anaomba wewe uweze kumfungulia njia na umpe ajira. Baba, tunajua utafanya hivi na ni katika Kristo tunaomba.
Amina.
Amina. Kuna baadhi yao ambao sasa wanaleta maombi ya kifamilia.
Ah.
Kunaye hapa anayeitwa Dada Rose aliye katika shida ya familia ambayo yuko karibu kuvunjika. Angependa kuwe na uhusiano mwema.
Amen.
Utaweza kumkumbuka.
Aha.
Tunaye dada mwingine anaitwa Grace ambaye pia naye anaomba Mungu aweze kurudisha familia yake. Amekuwa kwa usumbufu wa familia hii kwa muda zaidi wa miaka 7. Mungu aweze kufanya jambo.
Amina.
Tunaye pia anayeitwa Stephen ambaye amekuwa pengine katika familia inayotaka kutengamana na ako na mtoto ambaye hajihisi vyema pamoja na mama yake. Anaomba pia tukumbuke familia hiyo.
Amina.
Kwa hivyo hawa watatu, Rose, Grace na Stephen, wakumbuke. Hata kama tutasahau pengine kile wameandika hapa, kwa maombi tunajua majina hayo Mungu anaweza kuyaelewa.
Ameweza. Amina. Tuombe. Mungu wetu, wewe ulianzisha familia pale shambani mwa Eden kwa kumweka Adam na Hawa, na ukaweza kutamania ndoa ziweze kuwa za upendo na furaha. Wakati huu tunarudisha ndoa hizi tatu mikononi mwako, ndoa ya dada yetu Rose, ya Nancy na ya ndugu yetu Steven. Mungu wetu, tunazikabidhi kwako kwa sababu wewe utazirejesha mahali ambapo wangeomba. Katika jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amen.
Wow, asanti. Asanti sana kwa ombi hilo. Pia tukitamatisha pengine kipindi hiki, tungependa kuleta wale ambao sasa wana maombi ya kutaka Mungu awasaidie katika masuala yao ya kiroho.
Yeah. Aha.
Mmoja kabisa ni mtu ambaye hakupeana jina. Anasema moyo wake umevunjika kabisa wakati aliweza kumpoteza mtoto wake ambaye walimzika miezi michache iliyopita.
Pole.
Hana nguvu hata ya kusimama, hana nguvu ya kusoma neno. Tuweze kumkumbuka, Mungu ampe faraja za mbinguni.
Amina.
Tunaye dada yetu Judy ambaye anaomba aweze kujazwa na Roho Mtakatifu. Na Mungu anapofanya hivyo hata amfungulie njia zingine pengine za mapato.
Amina.
Kunaye anaitwa Joan, anaomba Mungu aweze kuingilia kati, amsaidie kumuona katika masomo yake.
Ah.
Tunaye pia dada mwingine ambaye samahani sio dada, hatujui ni nani, lakini jina lake ni Jaa. Anaomba Mungu aweze kumnasua, aweze kumpa uzima wa milele.
Amina.
Hivyo kwa familia hizi, hebu tuweze kuomba.
Amen.
Baba wetu, tunakushukuru. Wewe ni wewe huwa unatuvuta kwako. Uhusiano tulionao ni wewe umetuvuta. Na hivyo Baba, kuna wengine wangeomba wawe na swala kama hili. Tunaye ambaye hajatupa jina, anaomba Baba uweze kumuinua. Yeye tangu apoteze mtoto wake amesikia ako chini kabisa, hajui hata kuna umaana gani wa maisha. Mungu, wewe unayetuambia una nguvu za kutengeneza mioyo yetu hata kama imevunjika, Baba tunaomba uweze kumfikia.
Amen.
Tuna baadhi ya wengine ambao tumesoma hapa. Kuna dada yetu Judy ambaye anaomba uweze kumjaza na Roho wako Mtakatifu. Baba, fanya hivyo kwa sababu wewe tu ndiwe unaweza fanya hivyo, na ukifanya hivyo mpe pia hata pahali pa kupata mapato yake ya kila siku. Tunaye hapa dada yetu Joan ambaye anaomba Baba akiwa katika safari yake ya masomo ufungue njia aweze kukuona katika masomo hayo na ili kila siku yawe yanakutukuza.
Amen.
Tunaye anaitwa Jaa ambaye anaomba Baba uweze kumnasua na ulimwengu huu, na zaidi ya hayo uweze kumsaidia awe katika njia ya kupata uzima wa milele.
Amen.
Baba, tunajua maombi haya wewe unayasikia, na sio haya tu ambayo tumeomba hapa mbele, lakini hata maombi ya wengine wote wanaotutazama walionao ndani ya mioyo yao, maombi ambayo hata hawangeweza kuandika kwa sababu hakuna masikio ya mwanadamu yanaweza fanya kitu. Wewe Baba unayajua.
Amen.
Tunaomba uweze kuwatimizia, na ni kupitia kwa Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Amina. Tunaingia moja kwa moja katika kipengele cha mwisho cha maombi. Na ni kipengele kipi hiki?
Kipengele cha kushukuru Mungu.
Cha kumshukuru Mungu. Wengi tunafanyiwa mambo mengi na Mungu, lakini tunasahau kuja kumshukuru. Hivyo basi hatutatamatisha ombi letu bila kuja mbele zake kuweza kumshukuru Mungu.
Na tunaongozwa kumshukuru kutoka kitabu cha Warumi 8 mstari wa 28 linalosema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Amina.
Tunajua Mungu wetu ni mwaminifu, ataweza kufanya mambo haya yote kwa utukufu wa jina lake. Kwa hivyo tutaenda kumshukuru kwa vile yeye ni mwaminifu kwetu. Na tutamshukuru kwa wimbo kutoka nyimbo zetu za Kristo 43 stanza ya 3. Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea
Nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima.
atakuwa karibu daima, nikimtegemea Yesu tu.
Nikimtegemea Yesu tu, tegemea
Tegemea salama bila
salama bila hatari.
tegemea,
Tegemea, tegemea Mwokozi Yesu.
tegemea Mwokozi Yesu.
So tunapoleta shukrani hizi kwa Mungu, kuna mmoja ambaye ametuma ujumbe wake wa arafa, anaitwa Stephen. Anamshukuru Mungu, ameona mwaka mpya wa 2021.
Kweli.
Vizuri. Tunaomba hata wengine tuma ujumbe huo tuweze kuomba pamoja, tushukuru Mungu. Hebu tuanze. Baba wetu tupendaye, tunakushukuru kwa sababu wewe Mungu mwema. Neno lako limetuambia kuna mema ambayo unatutendea kila wakati tunapojisalimisha kwako.
Kweli.
Na hivyo Baba, tungependa kuleta shukrani za ndugu Stephen. Ameona kuja kwake mwaka mpya wa 2021 kumekugharimu. Baba, asante kwa kufanya hayo. Amina.
Amina. Tunakushukuru Mungu wetu pia kwa kutupa nafasi hii hata ya kuweza kukaa mahali popote tulipo, kwenye runinga, kwenye simu zetu, kwa nyadhifa mbalimbali, tuweze kuja kuweza kushiriki katika kipindi cha maombi. Tunaishukuru jina lako.
Tunaendelea kukushukuru Baba kwa sababu ya maombi tayari ambayo umejibu. Watu wako kila siku wanapata kuona kuwa wewe Mungu unayejibu maombi. Baba, ushukuriwe kabisa na kabisa.
Amina. Na hata kwa wale ambao umeweza kutupa hata sababu ya kukushukuru. Wengi hatujaweza kutuma ujumbe wetu, lakini tunazo sababu tele. Tunaomba uweze kupokea sifa hizi na shukurani hizi kutoka kwa mioyo yetu. Amina.
Amina. Na kwa ajili yako Baba, wewe ambaye una nguvu za kufanya zaidi kuliko hata vile tunafikiri au kutenda, tunaweka maombi yetu hapo kwako, tukikushukuru kwa yale umetutendea.
Amina.
Na ni kupitia kwa Kristo tumeomba. Amin.
Amina.
Asante. Sasa kwa mtazamaji aliye pale nyumbani, aliye pengine kwa gari, popote pale alipo, tumefika tamati mwa kipindi chetu.
Kweli.
Kimekuwa ni kipindi hiki ambacho ni cha Saa Heri, kipindi kinachoturuhusu tuje pamoja, tuzungumze na Mungu wetu, tufungue mioyo yetu kwake, tuweze kumpa mizigo ambayo tulio nayo ndani ya moyo.
Kweli.
Na hakika yeye ni Mungu mwema, ni Mungu husikia maombi ya watu wake, na ninatumai amekuwa nasi. Ama si hivyo?
Kweli, amekuwa nasi kabisa.
Asante. Na hivyo tunataka tukukaribishe tena katika siku nyingine tutakapokuwa pamoja tukiendelea na kipindi hiki. Unaomba kama utakuwa pale, pengine unakuwa katika kipindi cha maombi na watu wengine, karibianeni pamoja.
Kweli.
Tukiwa pamoja tunaonyeshana umoja wa kuja kwa Mungu kwa maombi.
Kweli.
Wakati huyu ndugu wa kwanza anaomba, wewe wa pili unakubaliana na ombi alilolitoa, nawe unaomba ombi lako. Hiyo utalingana na vile Kristo alivyosema, popote wawili watatu waliopo mimi nipo, na kile ambacho watakubaliana hapa kitakubalika hata mbinguni.
Kweli.
Kubalianeni kwa maombi. Pengine ungependa kuongeza gani kabla tutamatishe?
Niwakumbushe mwaka huu mwingine mpya. Hebu hata tuliokuwa tumesahau maombi, tusisahau, hebu tuweze kuendelea kuanza mwaka huu tuwe wenye maombi, tusisite kuomba.
Asante. Hivyo basi, imekuwa ni kipindi cha
Saa Heri ya Maombi.
Asante. Kwa hivyo hadi wakati mwingine mtazamaji, kwa heri.
Kwa heri.